Akasema
Even if somebody wants to come out of heaven and go to hell,
hata kama mtu anataka kutoka kule mbinguni aende jehanamu, haiwezekani.
haiwezekani. Look at this.
Angalia hii, wakati unaingia mbinguni ni milele.
If you enter heaven, it is permanent. Milele. Somebody clap to Jesus.
Mtu pigia Bwana makofi.
So, make effort and enter heaven.
Kwa hivyo fanya kila juhudi na uingie mbinguni, kwa sababu wakati utakapoingia pale,
Because once you've gone there, hata ukifika mbinguni ugundue siku nzuri, utoki. Utoki huko. Ibrahimu alisema hakuna mtu anaweza toka mbinguni, akishaingia ameingia, imeisha. Bwana asifiwe. Hallelujah.
haleluya.
So he told him,
Therefore, kwa hivyo akamwambia
you will not get the offer.
hautapata ile tunku,
Hey, offer denied.
imekataliwa.
And he said, now, let me be the last one to come here.
Akasema kwa hivyo sasa, wacha nikuwa mtu wa mwisho kuja hapa, niko na ndugu zangu, sitaki pia waje hapa jehanamu.
I have my brothers. I don't want them to come here. I know Nyongesa is weak.
Najua Nyongesa ako kule,
I know Nyongesa is weak.
najua Nyongesa ni mdhaifu, hawezi,
He cannot survive here. I know. I know he will suffer.
najua atateseka, mama yangu atateseka, baba yangu atateseka.
My mother will suffer. My father will suffer. He cried.
Akalia,
Say, save them.
waokoe, tuma Lazaro atoke kule wa wafu.
Send Lazaro. Atoke kwa wafu. Aonekane. Can you imagine? This Lazaro was despised when he was alive.
Huyu Lazaro alikuwa amedharauliwa wakati alikuwa ako hai.
Can he really be accepted when he comes after death?
Je, anaweza kukubalika wakati ametuma kwenye mauti?
Hey, watasema sasa kwenje kimikalo kuhusiano kwenyoke. Kuhusiano kwenyoke masikini kagenda mno. Mulala akakesha. Bantu bape kesha ho, iping, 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 mukesha. Bape bikele paka byatereka makira. Hey, hawe. Vitabu. Bali Lazaro aboneke malaka ba masikini kayusya bu masikini muserekere. Hawatamsikiza. They will not listen.
Hawatamsikiza.
So, the Bible says, Abraham said, that offer denied again.
Kwa hivyo Biblia inasema Ibrahimu akasema hiyo tunku imekataliwa tena.
Hallelujah.
Haleluya!
Lazarus cannot go.
Lazaro hawezi enda.
Down there, there is some people preaching now.
Hapo chini kuna watu wanahubiri sasa.
Hey, telling you, people Masaba, don't wait for kuka Masaba khwicha ta, salecha ta.
Hey, wanakwambia watu wa Masaba.
Nanu kamuli Masaba kamenyano, mukamuli akhecha babolele mwikulu murie. Na watu wengine wanaendanga matanga alafu wanasema, kenda bulayi, nochayo okhesia Nyongesa, okhesie kuburusia mubolele oli khulio khakhwicha. They are preparing to go to hell. Kuburusia kama mubini. Yeah? I'm sorry if you are somebody here called Kuburusia. I mean, I don't know people here. I'm coming from far. Hallelujah. So, they say, Abraham said, down there, this hour, almost 7, there are some young men preaching.
Kwa hivyo Ibrahimu akasema pale chini, hii masaa hata karibu saa 1, kuna vijana kule chini wanahubiri.
If they cannot listen,
Kama hawatawasikiza,
hey, wafulaka akafufuka sabawulira ta.
hata Wafula kifufuka hawatamsikiza.
Sabawulira ta. Bakharisye. Bakhaenje bachinje kamakhese kamamali basikhe Mungu. Bafunikhe kusieno. Kimikalo, bache bafumu beche bafunikhe kimikalo. Babukule bindu bawanye kama nyasi salibonekha lundi ta. The Bible says,
Biblia inasema
Abraham said, if they cannot listen to the preachers,
Ibrahimu akasema ikiwa hawatawasikiza wahubiri, Musa ni sheria ya Mungu na manabii ni upako.
Moses is the law of God and the prophets, it is the anointing. Hallelujah.
Haleluya!
The prophets, it is the anointing.
Manabii ni upako,
They are the mouthpiece of God.
ni kinywa cha Mungu, wananena kwa niaba ya Mungu.
They speak on the behalf of God. Prophets, they deliver because they carry the power of God.
Manabii wanapeana ujumbe wa Mungu, wanabeba nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
So, if you neglect the voice of the prophet,
Kwa hivyo ikiwa unadharau sauti ya manabii,
even if your grandmother comes back to life today,
hata kama nyanya yako atafufuka tena, hautamsikiza.
you will never listen. Precious people, what are we saying?
Watu wa dhamani, nini tunasema?
The Bible says, when you are alive, it is the better opportunity that you may prepare for your eternity.
Biblia inasema wakati uko hai ni nafasi nzuri ya kwamba ukapata kujiandaa kwa sababu ya umilele wako.
Somebody clap to Jesus. Lakini nolinda ofwe beche bakhwanyekho kamechi bakhusingi. What if?